Hallelujah everyone. Nawakaribisha kila mmoja ambaye anatazama, ambaye yeye anamtumainia Mungu katika neno la Mungu. Kwa hivyo leo, siku ya leo nawakaribisha katika neno la Mungu tukaweze kumjua Mungu. Na ujumbe wangu siku ya leo ni kumjua Mungu, kumjua Mungu. How to know God, kumjua Mungu. Hiyo ndio ujumbe wangu siku ya leo. Kwa hivyo nawakaribisha kwa kila mmoja. Let us pray and we shall be blessed. Our Father, what in heaven, hallowed be your name. O Lord, may your kingdom, Lord, be lifted today, Jehovah, as we lift your word this time, Jesus Christ. Lord, we welcome your Holy Spirit to lead us how to prosper your word in the hearts of people. And today we resist every negative spirit that is against your spirit. In Jesus' name we pray. Amen. Basi tunataka kujifunza kuhusu kumjua Mungu, kumjua Mungu. Je, wewe unamjua Mungu kivipi? Wewe unamwelewa Mungu kivipi? Wewe my sister, my brother, unamwelewa Mungu kivipi? Lakini leo basi nimekuja na vile Mungu amenipa hilo neno, basi ndivyo nitakavyolinena, sitaongeza wala sitalipunguza. Kwa hivyo kumjua Mungu ni wewe mwenyewe unavyomjua, unamjua kivipi? Unamjua kivipi? Kwa hivyo naomba tu tukaweze kusoma neno katika Job chapter 22 verse 11. Job chapter 22 verse 21. Job 22 verse 21. Basi neno linasema hivi, nitasoma kwa Kiswahili. Neno linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Nitarudia, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakayokujia. Kwa hivyo huyu ni Job, Ayubu. Ayubu anajaribu kutuambia kumjua Mungu ni kukuwa na amani. Kwa hivyo yeye alimjua Mungu na akawa na amani. Hata kama alipitia mambo gani, hata kama alipitia mambo milima na milima, anasema alikuwa na amani ndani ya moyo wake. Kwa hivyo unaweza kuwa wewe unaendanga kanisani. Kuna yule Mkristo anaenda kanisani lakini hana amani. Hana amani hata kidogo. Lakini anaenda kanisani, anatoa sadaka, anatoa fungu la kumi, basi, lakini hana amani ndani ya maisha yake, hana amani ndani ya moyo wake. Lakini hapa tunaona Job anatuambia kumjua Mungu, mumjue Mungu sana ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hivyo unapomjua Mungu, unakuwa na amani kila mahali, unakuwa na amani kwa familia, unakuwa na amani kwa ndoa, unakuwa na amani kazini, unakuwa na amani na kila mtu anayeishi hapa duniani. Basi siku ya leo, alafu ndivyo Job anatuambia na mema yatakujia. Kwa hivyo mema ya Mungu yakikujia ni kwa sababu uko na amani. Lakini mema haiwezi kukujia ama mambo mazuri haiwezi kukujia kama una amani. Kama uko na wasiwasi, kama una amani ndani ya maisha yako, basi mema ya Mungu haiwezi kukujia. Kwa nini? Ni kwa sababu haujamjua Mungu. Ukimjua Mungu kulingana vile Musa alipanda pale katika mlima wa Sinai, akakaa na Mungu siku 40. Tunaona alimjua Mungu, akaongea na Mungu. Aliposhuka hata wakina Joshua na Aaron waliweza kumwogopa.
Ni kwa sababu gani? Alikuwa na utukufu mwingine. The Bible inasema uso wake ulikuwa na utukufu mwingine. Ni kwa sababu amekuwa na Mungu na amezungumza na Mungu hivi macho kwa macho. Kwa hivyo kumjua Mungu ni lazima ukuwe na utukufu mwingine ambao ni wa amani, ambao utukufu huo ni wa Roho Mtakatifu, utukufu huo ni wa upendo, utukufu huo basi ni wa utakatifu. Hiyo ndio kumjua Mungu, maana Mungu wetu ni mtakatifu. Maana usipomjua Mungu basi mtu ambaye amemjua Mungu yeye amefuata njia yake, vile amesema in Isaiah 35 verse 8 ya kwamba kutakuwa na njia, na hii njia itaitwa njia ya utakatifu, na wapumbavu hawatapitia hii njia, bali hii njia itapitia kwa wale ambao wamemjua. Wale ambao wamemjua mfano nini? Wamejitakasa. Wale wamemjua Mungu huwa wanajitakasa daily by daily. Lakini kuna Mkristo anajitakasanga Sunday kama Mfarisayo, ya kwamba wacha nitende dhambi on Monday to Saturday and then on Sunday nitaenda kutubu. Hiyo wewe haujamjua Mungu, wewe ni Mfarisayo, na wewe sasa tunasema ni kiburi. Kwa hivyo kumjua Mungu lazima ukuwe na amani kila upande. Hivyo ndio Job anatuambia in Job 22 verse 21. Alafu Isaiah anasema katika Isaiah 27 verse 5, au azishike nguvu zangu afanye amani nami. Au azishike nguvu zangu afanye amani nami. Kwa hivyo huyu ni Mkristo ambaye ameshika nguvu za Mungu, ambaye amefuata sheria za Mungu na ako na nguvu za Mungu, nguvu ambazo ni Roho Mtakatifu. Ile Yesu alisema katika Act chapter 1 verse 8 ya kwamba akaambia mitume ya kwamba muende katika chumba juu mkangoje nguvu mahali pale, ya kwamba nguvu zitawajalia nyinyi. Alafu nguvu zikawajalia, mtaenenda katika kile Samaria, mtaenda Yudea kunishuhudia. Hiyo nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo na hapa Isaya anasema na au azishike nguvu zangu afanye amani nami. Kwa hivyo ukiwa na hizi nguvu za Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu, unakuwa na amani na Kristo, unakuwa na amani na watu wote. Maana Paulo anasema na tuwe na amani na watu wote. Lakini tunakuta Mkristo hana amani na jirani yake, hana amani na kanisa lingine, hana amani na watu wa hapa duniani. Sasa kama hauna amani na watu wa duniani, je, Mungu akikutoa hapo uende uishi na wanyama, utakuwa na amani na wanyama? Mungu alikuumba uishi na wanadamu, na lazima umake sure ya kwamba umekuwa na amani na wanadamu. Kwa hivyo ni kwa sababu umezishika nguvu zake. Lakini kama hauna nguvu zake ambazo ni Roho Mtakatifu, basi zile alisema in Act chapter 1 verse 8 ya kwamba mtapokea nguvu kutoka juu ambazo itawajalia juu yenu, basi wewe basi haujamjua Mungu, wewe bado haujamtambua Kristo. First Peter chapter 2 verse 24, neno linasema yeye hakutenda dhambi wala hila hakuonekana kinywani mwake, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa nini? Yaani ni yule Mkristo amefuata Yesu Kristo. Tunafuata mwenendo wa Kristo. Kristo hakutusi mtu, Kristo hakutukana mtu, Kristo hakuonea mwingine wivu, Kristo hakuongelesha mwingine, Kristo hakuchukia watu wengine. Lakini Mkristo wa sasa amejazwa Roho Mtakatifu, anachukia jirani yake, anachukia Kanisa lile lingine, anachukia mpaka watoto wa jirani yake. Sasa wewe ni kumaanisha haujamjua Mungu, haujamjua ukweli. Maana Yesu anasema katika John chapter 8 ya kwamba ukijua kweli nayo kweli itakuweka huru, 8:32. Kwa hivyo bado haujajua kweli na bado haujakutana na mwana, maana mwana mwenye amekutana na mwana anamweka huru, huru kweli kweli. Kwa hivyo kumjua Mungu ni wewe kumjua ya kwamba alisulubishwa pale msalabani, ya kwamba vile Isaya anasema katika Isaya 53 verse 4 to 5 ya kwamba yeye aliteswa na kwa mapigo yake sisi tumekombolewa. Kwa hivyo inafaa ujue Mungu, kwa mapigo yake tulikombolewa. Mungu alipigwa hapa duniani. Mungu alipigwa hapa duniani. Imagine akaacha ufalme kwa sababu yako Omondi, kwa sababu yako Kamau na mimi ambaye ninayohubiri hapa. Mungu akaacha ufalme wake akashuka ili aozaliwe kama mwanadamu aweze kukuondoa kwa dhambi ya usherati, kwa dhambi ya uganga, kwa dhambi ya ulevi, kwa dhambi ya ukahaba, kwa dhambi ambayo ni ya kukua wazee watatu, wanawake wanne, akuondoe, akuoneshe ya kwamba mimi niliumba Adamu mmoja na Eve mmoja, lakini wewe umeongeza. Kwa hivyo haujamjua Mungu, haujajua msalaba. Kwa hivyo siku ya leo mimi sijui kama umemjua Mungu, lakini Peter anatuambia yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Na wewe umejaa matusi, wewe unaongeleshanga watu vile unataka, unaongeleshanga, unasema ya kwamba wewe ndio unajua mengi kuliko wengine. Basi haujamjua Mungu, bado haujamjua Mungu. John chapter 14 verse 21 inasema, hiyo ndio soma kwa Kizungu, he has my command. He who has my command and keeps them, it is he who loves me, and he who loves me will be loved by my Father, and I will love by my Father, and I will love him, and I will manifest to him. Ya kwamba yule amekamata, ameshika sheria zangu, basi huyo ndiye anayependwa na Baba yangu. Yule ameshika sheria zangu, yule amenifuata, huyo ni Yesu. Yule amenifuata, yule ameshika sheria zangu. Sheria zangu ni gani? Ni upende jirani yako kama nafsi. Upende Mungu wako na moyo wako wote na nguvu zako zote, and then penda jirani yako jinsi unavyojipenda. Hiyo ndio sheria ya Yesu Kristo. Maana ukipenda jirani yako hautamwibia. Ukipenda jirani yako hautatamani mke wake. Ukipenda jirani yake hautamwendea kwa waganga. Hiyo ndio kumjua Mungu. Kwa hivyo hapa Yesu anasema ya kwamba he who has my command, yeyote ambaye ako na sheria zangu na amezikabidhi ndani ya moyo wake, it is he who loves me, ni yule ambaye amenipenda. And he who loves me will be loved by my Father, yule ambaye amenipenda basi atapendwa na Baba. And will be loved by my Father, and I will love by my Father, and I will love him, and I will manifest to him. I will love him and manifest myself to him. That is Jesus. So, do you have the commandment of Jesus? The commandment of Jesus is to respect everyone. The commandment of Jesus is to love everybody in this world. Saa hii unasikia watu wanachukia Ruto, mpaka Wakristo ambao wamejazwa Roho Mtakatifu unasikia wanaungana na watu wa ulimwengu, Ruto must go, Ruto must go. Na wewe unaongeanga na tongues kwa kanisa.
Ni kumaanisha haujamjua Mungu, maana Biblia inasema, Paul anasema, na tuwaheshimu walio mamlakani, hata kama ni wabaya, basi tuwaheshimu, maana ni Mungu aliwachagua, si wewe uliwachagua. Mungu ndiye aliwachagua. Na Paul anasema tuwaheshimu walio mamlakani. Kwa hivyo wewe unaongeanga na tongues, unaendanga kanisani na unakamatana na watu, unaenda unaambatana maandamano ati Ruto must go one term, basi haujamjua Mungu, wewe umemjua sheitani. Ni kwa sababu Mungu wetu anasema mzuri, tuwaheshimu walio mamlakani, maana hao Mungu yeye ndiye aliwachagua. Kwa hivyo siku ya leo mimi nimekuja kukuhubiria wewe unayeongea Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini kumbuka Yesu alisema in Matthew 7:21, si wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia kwa ufalme wa Mungu, bali ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu nini? Ni kuwaheshimu walio mamlakani. Tunaendelea kusoma. Ukisoma hiyo tusome hiyo John chapter First John chapter 2 verse 5. First John chapter 2 verse 5 inasema, First John chapter 2 inasema hivi, First John chapter 2 inasema hivi, First John chapter 2, First John chapter 2 inasema, wacha tusome tu hiyo neno linasema hivi, First John chapter 2 verse 5. Neno linasema, lakini yeye ashikae neno lake katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Lakini yeye ashikae neno lake katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Kwa hivyo yeye ashikae neno la Kristo, that is First John chapter 2 verse 5. Yeye ashikae neno. Mstari wa 16 inasema hivi, hiyo First John chapter 2 verse 16 inasema, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, ni tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Unaona? Basi hiyo neno linasema yule ambaye anapenda tamaa ya ulimwengu kulingana na John chapter 2 verse 15, ya kwamba yule anapenda vitu vya ulimwenguni. Vitu vya ulimwenguni ni mwili inapenda tamaa, mwili inapenda kulewa, mwili inapenda kukuonyesha kwenda kukuwa na wazee watatu. Basi hiyo ni kumaanisha haujamjua Kristo, bado haujamjua Bwana. Kwa hivyo neno linasema hivi, And I will pray, and I will pray for the Father, and he shall go and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever. That is John chapter 14 verse 16. And I will pray for the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever. Yesu anasema yeyote atakayekaa ndani yangu na kushika sheria zangu, basi nami nitaomba msaidizi akuje juu yake, aingie ndani yake, ndio azidi kumwonyesha jinsi mimi nilivyo. Maana Roho Mtakatifu yeye anaongeanga kuhusu Kristo, haongeangi magari, haongeangi vitu za hapa duniani. Roho Mtakatifu anazungumzanga kuhusu Yesu Kristo. Kwa hivyo hapa Yesu anasema yeyote atakayonifuata mimi ama kushika ama kunijua sana, basi huyo nitaomba Roho Mtakatifu Wa Baba aje kwake, aingie ndani yake ili awaongoze. Awaongoze kwa nini? Kuomba. Awaongoze kwa nini? Kujua mapenzi ya Kristo, kujua moyo wa Kristo. Lakini sasa naona Wakristo wa siku hizi hawana Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu hana wivu, Roho Mtakatifu hana chuki. Na Wakristo wa siku hizi sasa wako na chuki. Basi siku ya leo, Mkristo ambaye unanisikia siku ya leo, basi wewe kama uko na Roho Mtakatifu, basi haifai uchukie watu. Inafaa upende hata mganga, hata mchawi, hata mlevi, maana Yesu ambaye aliwapenda na akakufa, alikufa kwa kila mmoja, kila mtu dunia mzima. Hata wale wanaabudu ng'ombe, Yesu alikufa kwa niaba yao, na inafaa tuwapende, tusiwe tunachukia ati hii ni dini fulani, hii ni dini fulani. Wokovu, it is someone choice, it is a personal choice, it is a personal choice. Yesu alikufa kwa niaba yao ili kila mtu akifika basi aamue kama atafuata sheitani, atafuata dini ama atafuata Yesu Kristo. Na ndio maana siku ya leo, je, wewe unamjua Mungu kivipi? Kumjua Mungu basi ni wewe kushika agano la Yesu Kristo la msalaba na damu yake. Hiyo ndiyo msalaba unayoondoa dhambi dunia nzima. Yesu alimwaga pale. Na ndio maana nasema hapa in John chapter 14 verse 16, and I will pray the Father and he shall give you another comforter that he may abide with you forever. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ako ndani yetu na yeye ndiye anatuoneshanga Yesu Kristo vile anataka, yeye ndiye anatuoneshanga moyo wa Kristo. Kwa hivyo ni wakati wako wa kufanya nini? Wa kumjua. Maana usipomjua basi yeye ako tu mahali pale anangoja uamuzi wako. Na ndio maana anasema in Revelation chapter 3, Revelation chapter 3 verse 20, nasimama mlangoni ninabisha, yeyote ambaye anafungua mlango wa moyo wake na kunikaribisha mimi nitaingia. Ninasimama mlangoni ninabisha, yeyote atakaye fungua mlango wake, mlango wa moyo, nitaingia ndani yake nami nitakula na yeye. Kwa hivyo ndio kumjua Kristo ni uamuzi wako kumkaribisha yeye. Ako tu mahali pale ananoko. Act chapter 10 verse 36 inasema, the word which God sent to the children of Israel, preaching peace through Jesus Christ. He is the Lord of all. The word which God sent to the children of Israel, preaching peace through Jesus Christ. He is the Lord of all. Yeye si wa dini. That's why we surrender all to him. We surrender our heart, our whole heart to him. That's why we surrender the sacrifice of our heart. We surrender all to him. Our whole heart. Hana kipimo, hana nini, oh. Tuna surrender mioyo yetu yote. We surrender all. That's why he is the Lord of all. He is the Lord of drunkard. He is the Lord of prostitute. He is the Lord of witchcraft. So that's why we surrender all to him. That's why we give all to him. So today, do you know the Lord? Leo ilikuwa tu, je, unamjua Mungu? Topic yangu ilikuwa ni kumjua Mungu. Hiyo ndio kumjua Mungu. Kwa hivyo, huyu ni Paulo anasema ya kwamba the word which God sent to the children of Israel preaching peace. Alikuwa anahubiri amani, amani ya Kristo. Maana Waisraeli hawakuwa na amani, walikuwa watu wa mioyo migumu, watu wamechanganyikiwa. Kwa hivyo walikuwa na mioyo migumu, lakini kulingana na Yesu akashuka ili alete amani. Ndio Paulo anasema ya kwamba Yesu akawahubiria injili ya amani.
Kwa hivyo kuna Wakristo hawana amani. Kuna Mkristo anaenda kanisani hana amani kwa ndoa, hana amani kwa biashara, hana amani kazini, hana amani kwa salvation yake, hana amani katika imani yake. Basi bado haujamjua Mungu, bado haujajua msalaba ambao Yesu alimwaga pale msalabani. Wacha tukaweza kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakuinua Bwana, tunakuinua kwa sababu kila mmoja atakayesikiza hii message Baba, mbariki, mwinue Bwana. Baba, pokea sifa, in Jesus name we pray. Amen. Shalom, shalom.